Kwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Karibuni wapendwa katika adhimisho la sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume. Sote tunawafahamu hawa mitume kutoka katika maandiko matakatifu, na maisha yao walioyaishi yalikuwa ni maisha ambayo hayakuwa tu maisha ya asali, bali walionja pia na machungu. Ndiyo maana tunapowaadhimisha leo, tunawaadhimisha katika mavazi haya mekundu. Tunaona kwamba walimwaga damu yao kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kanisa. Tunawaomba ili nasi tuweze kweli kuwa mashahidi wa Kristo, mashahidi wa Kristo wa kila nyakati, na hasa nyakati zetu hizi ambazo zina changamoto nyingi, tuweze kutimiza yote ambayo yanatupasa, na kwa njia hiyo tuweze kutoa ushuhuda wa maisha na imani kwa ulimwengu. Katika nafasi yetu kama vijana, tunayo nafasi kubwa sana ya kutoa ushuhuda. Kumbe basi tuwaombe watakatifu hawa Simoni na Yuda mitume watuombee ili nasi tuweze kuwa mashahidi mbele ya ulimwengu wa vijana kwamba kuishi imani inawezekana na kuwa mashahidi wa Kristo inawezekana na kuishi maisha adilifu na matakatifu. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni
na amani duniani kwa watu walioridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu. Ee Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya watakatifu mitume wako umetujalia kulijua jina lako. Uwe radhi kutujalia kwa maombezi ya watakatifu Simoni na Yuda mitume, kanisa liongezeke daima kwa wingi wa watu wanaokusadiki wewe, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 19 hadi ya 22. Tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, Watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Sauti yao imeenea duniani mote.
Sauti yao imeenea duniani mote.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa.
Sauti yao imeenea duniani mote.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliweka jua hema.
Sauti yao imeenea duniani mote.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ee Mungu tunakusifu, tunakukiri kuwa Bwana. Jamii tukufu ya mitume inakusifu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi 16. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu aliondoka akaenda milimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohani, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote, ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Kristo.
Tumaini letu.
Kristo.
Basi tunapoendelea na adhimisho hili la sikukuu hii ya watakatifu Simoni na Yuda mitume, tunamshukuru Mungu kwa hawa mitume ambao kazi yao kubwa baada ya Kristo kurudi kwa Baba na baada ya mitume hawa kumpokea Roho Mtakatifu, kazi kubwa walioifanya bila kujibakiza ilikuwa ni kuhubiri habari njema, kueneza ufalme wa Mungu ulimwenguni. Na ufalme huo waliueneza maeneo mbalimbali, na walifanya kazi hiyo kwa upendo mkubwa bila kujali madhara yoyote ambayo yangekutana nayo. Na mara kadhaa walikutana na changamoto mbalimbali zilizowazuia, ambazo zingeweza zikawazuia kama wasingekuwa na imani kuendelea na kazi yao ya kuhubiri habari njema. Lakini wakijua wazi kabisa kwamba kazi wanayoifanya ni ya Kristo, na kwa neema za Kristo na kwa nguvu ya Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu walifanya kazi hiyo bila kujibakiza, wakaenda maeneo mbalimbali wakipeleka habari njema, wakianzisha makanisa, na hata mpaka leo hii imani tunayoishiriki ni imani hiyo ambayo ilisimikwa katika msingi wa maisha ya hawa mitume. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tunapowaadhimisha basi hawa, tunalo deni kubwa na sisi katika kuishi imani ambayo hawa mitume kuanzia nyakati za Kristo alipokuwa hapa duniani akipita maeneo mbalimbali akiwaalika watu katika kupokea habari njema, kupokea maisha mapya, kuanza safari mpya ya maisha ya muungano na Kristo. Kristo alipokuwa akisimika ufalme wake hapa duniani na alipoondoka pia aliwaachia mitume kazi hiyo ya kuendeleza kuujenga ufalme huo. Anatualika na sisi leo hii tuwe na shukrani kwa kazi hiyo kubwa ambayo ilifanyika. Na shukrani kubwa ambayo tunaweza kuwa nayo ni katika kuishi hiyo imani ambayo mitume waliweka misingi yake. Na kila mmoja ana wajibu huo, kwa sababu kwa ubatizo wetu tumeshirikishwa ofisi zile tatu za Kristo ambazo ni ukuhani, unabii na ufalme. Sasa hizo ofisi za Kristo zinatualika mimi na wewe, hasa katika hili la unabii, kuwa manabii wa kweli wa kueneza habari njema kwa mifano bora ya maisha yetu. Wakati mwingine huwa nasema kwamba si lazima ukasimama kwenye mimbari ukahubiri ndio watu wajue kwamba kweli unahubiri habari njema au unapeleka ujumbe wa Mungu kwa watu. Maisha yako, yale unayozungumza, yale unayowaza, yanapaswa yawe ni sehemu ya kuwa mhubiri wa habari njema. Sasa tazama yale yanayotoka kinywani mwako, ni maneno yanayojenga. Tazama yale unayoyaishi, matendo yako ya nje, ni maneno yanayoakisi kweli kuwa nabii. Kwa sababu wanasema wakati mwingine sisi binadamu tunayatenda yale yaliyojaa ndani ya mioyo yetu, yale yaliyojaa ndani ya fikra zetu. Kwa hiyo kumbe yanatafsiriwa nje kwa namna tunavyotenda. Sasa kama kweli tunamuishi Kristo, kama kweli tunaishi imani kama alivyoishi hawa mitume mpaka wakamwaga damu yao kwa ajili ya Kristo na kanisa lake, sisi nasi tuna jambo kubwa la kuiga hapo, na tuna deni kubwa la kujitahidi kuishi hiyo imani, kwamba kila mmoja katika nafasi yake ajitahidi kutimiza utume huo. Kila mmoja ajitoe kweli kwamba kuhakikisha yale ambayo unayaishi, maneno yako, mawazo na hata matendo yako yawe yote yanaakisi ufalme wa Mungu, yawe yanaakisi maisha ya kimungu, ili basi kwa njia hiyo ulimwengu upate kumjua Kristo, kwa njia hiyo ulimwengu upate kumuongokea Kristo, na sisi tukiwa mifano hai na mashahidi hai wa Kristo mwenyewe. Hawa walimwaga damu yao kwa sababu walilipenda kanisa, kwa sababu walipenda kazi walioifanya ya kumhubiri Kristo na makanisa walioanzisha huko maeneo mbalimbali walipopita.
Sasa sisi mchango wetu ni nini katika kanisa ambalo sasa leo hii sisi kama vijana ndio nguvu yake? Kumbe kila mmoja basi katika nafasi yake ajitahidi kujitosa kweli katika kupeleka habari njema kwa watu, maisha mema ya kumpendeza Mungu, mifano bora ya maisha. Na katika ulimwengu wa vijana sisi tukawe mabalozi wa kupeleka hiyo habari njema kwa njia ya mifano iliyo mizuri ya maisha yetu. Tuna deni kubwa tunalopaswa kweli kulilipa, na ni kuishi imani yetu kwa matendo. Imani tuliyopewa sio imani tu ambayo basi tulibatizwa tukaitwa fulani bini fulani, majina yakaandikwa kwenye vitabu vya ubatizo ikaishia pale. Hapana. Ni imani inayopaswa kuonekana katika matendo ya kila siku. Ulimwengu wetu wa vijana leo hii una changamoto nyingi. Wewe unakuwaje shahidi wa Kristo katika changamoto hizo ambazo zipo katika ulimwengu wa leo? Kuwa shahidi, ndugu zangu, nimesema hawa mitume walimwaga damu yao. Kuwa mashahidi wa Kristo si lazima ukamwage damu ndio uweze kuwa shahidi wa kweli wa Kristo. Shahidi wa kweli wa Kristo ni yule anayeishi mapenzi ya Mungu, ambayo yapo katika kuishi maisha ya sakramenti, maisha ya neno la Mungu, maisha ya sala, maisha ya fadhila. Huko ndiko kutoa ushuhuda, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, kuwa tayari kuwa sadaka kwa ajili ya wengine. Maisha yako uyasadakishe kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya ulimwengu. Unapoona kwamba kuna wagonjwa mahali fulani, je, wewe kama Mkristo, Mkatoliki, mbatizwa, umeshawahi kusema kwamba siku moja ngoja nikatembelee wagonjwa hospitali, wala kuwatia moyo? Sio lazima umpelekee mtu kitu. Kumtia moyo mgonjwa, kumsalimu, kusali naye, kumwombea Mungu ili aweze kuyapokea machungu anayokutana nayo ya maradhi na maumivu, ili Mungu aweze kumpa wepesi wa hayo maumivu na machungu alionayo ya magonjwa na kumponya kabisa. Unapokuta watu wana shida mbalimbali, nyingine una uwezo wa kusaidia, nyingine huna uwezo, lakini je, umetoa muda wako walau hata kutoa neno tu la kumtia mtu moyo katika maisha yake, kwamba haya unayopitia ndugu yangu ni sehemu tu ya maisha. Tunapaswa tutiane moyo katika changamoto za maisha haya, ndiko kuendelea kumshuhudia Kristo huyo. Ukiangalia maisha ya hawa mitume wote, hakuna mtume ambaye alipitia maisha marahisi hata mmoja. Wote walipitia maisha ambayo yalikuwa ni ya mahangaiko. Wengine walikatwa vichwa, wengine walitupwa baharini huko, wengine waliliwa na wanyama. Sasa unaweza ukaona ni sadaka ya namna gani hawa mitume waliitoa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yetu leo hii ambao sisi tunajivuna kwamba ni sehemu ya kanisa lililosimikwa na hawa mitume. Tusijivunie tu hapo, na sisi tuwe sehemu ya kuendeleza hayo makuu ya Mungu kupitia hawa mitume ambao waliyafanya, na sisi tuwe sehemu na chachu ya kuendeleza hiyo imani ambayo hawa mitume waliisimika ulimwenguni, ili kila mmoja kwa njia yake na kwa namna yake aweze kuendelea kuwa shahidi wa kweli wa Kristo, sio kwa maneno tu ya mdomo, bali hata matendo yetu yaoneshe wazi kwamba kweli kazi ile ambayo waliifanya mitume tumeipokea kwa shukrani, imani ile mitume walioileta tumeipokea kwa shukrani, na sasa sisi tunajitosa kupeleka imani hiyo kwa wengine. Kazi hiyo ya unabii tukaifanye kwa uaminifu. Uwe tayari kutoa muda wako, nguvu zako, sadaka yako, kila kitu ulicho nacho kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Kristo, katika kueneza habari njema na kujenga ufalme wa Mungu. Na tusisahau, wakati mwingine tunaweza tukapambana kujenga ufalme wa Mungu nje. Ufalme wa Mungu unaanza hapa ndani ya moyo wako. Anza kuujenga hapa. Uwe mtu wa upendo, uwe mnyenyekevu, mtu wa imani, mtu mwenye hofu ya Mungu. Anza kujenga ufalme wa Mungu ndani mwako. Kazi ya kueneza ufalme huo itakuwa nyepesi sana, kwa sababu kitu hicho unacho ni sehemu ya maisha yako. Tuombe neema ya kuishi hayo, na tuwaombe hawa watakatifu Simoni na Yuda mitume watuombee, ili basi kazi hiyo ya kueneza ufalme huo wa Mungu na habari njema tuweze kweli kuifanya kwa uchaji, kwa utakatifu, Na yale ambayo tunayaonesha kwa nje yawe kweli ni mambo yanayoanza ndani ya mioyo yetu. Tunapojitosa katika kazi ya kuueneza ufalme wa Mungu, katika kuieneza imani, basi iwe kweli ni yale ambayo tunayaishi na yaliyo undani wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Umefika wa kushika nilicho nacho, ni wema niende kwa Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu ili aone nilichoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea hiki kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, mimi siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba, unipokee, nigawie na baraka, niwe salama. Mema yote niliyokuwa nayo yametoka kwa Mungu, hivyo nami nikosa kusahau kumshukuru. Kwani kuwepo hapa leo hii ni kazi ya nani? Kamwe mimi sitapata uwezo pasipo Mungu. Sasa wakati umefika kushika nilicho nacho mimi, wema niende kwa Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu ili aone nilichoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea hiki kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, mimi siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba, unipokee, nigawie na baraka, niwe salama.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba upokee sala zetu tunapoheshimu utukufu wa milele wa watakatifu mitume Simoni na Yuda, na utuongoze sisi kuadhimisha inavyostahili mafumbo matakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe mchungaji wa milele, huliache kundi lako, bali walilinda na kulitunza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wanao uliowaweka kulisimamia kama wachungaji. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Thomas Kiangio na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, aliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie.
Za ulimwengu, utujalie amani, tujalie amani, tujalie amani, tujalie amani, utujalie, tujalie amani, tujalie amani, tujalie amani, utujalie.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mtu akinipenda atalishika neno langu, asema Bwana, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Na kukaribisha sana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana. Karibu Bwana.
Mwili wa Kristo,
Nilishe kwa mwili wako Bwana, ninyweshe kwa damu yako Bwana, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana,
Karibu moyoni mwangu Bwana,
karibu na kukaribisha,
karibu moyoni mwangu, karibu, karibu
Bwana. Nipe mapendo yako,
unipe tumaini lako, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana.
Ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Mema, mema umetujalia kutoka mbinguni, mwana wa Maria, tunakushukuru. Ulijifanya mtu ili utuokoe, ukafa msalabani, tunakushukuru. Mema, mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Mema, mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru.
Tuombe.
E Bwana, baada ya kuipokea sakramenti hii, tunakusihi kwa unyenyekevu katika Roho Mtakatifu, ili yale tunayoyaadhimisha kwa heshima ya mateso matukufu ya mitume Simoni na Yuda yatudumishe sisi katika upendo wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Tunaokimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bikira Maria Malkia wa Mitume,
Utuombee na utusaidie.
Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu,
Utuombee na utusaidie.
Bikira Maria Malkia wa Amani,
Utuombee na utusaidie.
Watakatifu Simoni na Yuda Mitume,
Mtuombee na utusaidie.
Moyo Mtakatifu wa Yesu,
Utuhurumie. Rafiki zangu mimi nimewaita rafiki.